Ni ufalme, huu ni utawala. Usitembee kinyonge, usitembee kanisa, usitembee, tembea kifua mbele. You are a king, you are a ruler. Wewe ni mtawala katika nchi. Shetani sio tatizo na wajumbe wake wote. Mchawi unasumbua mi. Heshima ya kanisa ibaki pale pale, na wewe inalindwa kwa vita. Mungu wetu ni mtu wa vita, maandiko yanasema. Tuna wengi waliocheza cheza na Mungu zama za zama, na ufalme ukawashughulikia ukawanyonga. Yuko Herode mmoja hivi akajifanya mimi ni Mungu, mimi namna gani? Ambia chango likamshughulikia likamla, saa hiyo akafa kwenye kiti chake. Hakuliheshimu kanisa. Duniani huku mnakaa kinyonge namna hii, dharau kanisa la Mungu namna hii. Vipi? Mnaoneje kwanza mkiliangalia kanisa na kanisa haka, una hakika unapoongea maneno kama hayo? Ni chombo cha Mungu Mwenyezi. Ni chombo cha Mungu Mwenyezi. Ni Yesu mwenyewe duniani. Wangapi wanaelewa tukizungumza? Please, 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 please. Jesus. Kumekuwa kwa nguvu. Kumekuwa na ufalme wa Mungu wetu. Nao usichezee ufalme. Kumekuwa kwa utawala katika nchi huko chini na mamlaka ya Kristo wake. Haleluya. Na mamlaka ya nani? Katika nchi na mamlaka ya Kristo. Dunia hii iko chini ya mamlaka. Kama ziko mamlaka za serikali za dunia hizi hizi, okay, iko mamlaka iliyo juu ya mamlaka zote duniani, mamlaka ya Yesu Kristo. Je, dunia unaitambua mamlaka ya Yesu? Hatuelewi hiyo kitu, utakuwa vibaya, utakufa vibaya. Tawala za nchi, nawaambia leo, tambueni utawala wa Yesu duniani ambao unatembea na kanisa la Mungu duniani. Kama mnajua yuko Mungu, tambueni kuna taifa lake duniani, taifa la Mungu aliye hai, kanisa lake Mungu aliye hai. Huo ni ufalme wake. Huo ni tambueni mamlaka yake duniani. Msije mkaona hakuna mamlaka yote, ni sisi tu hapa, mtakufa vibaya. Iko mamlaka ya Kristo duniani, mamlaka ya Kristo. Kama ni mamlaka hii, ni mamlaka, je, iko chini? Inatawaliwa? Ni mamlaka gani ya serikali za dunia itakayotawala mamlaka ya Kristo? Hii ni mamlaka ya Mungu duniani, iko juu ya mamlaka zote. Sasa ninyi nchi za dunia msipotambua mamlaka ya Kristo duniani, mko hatarini sana.